Kiumbe chochote kilicho hai huwa kinazaa. Kiumbe chochote, ukifuatilia viumbe vyovyote, iwe ni sisimizi, anazaa. Kiumbe chochote, iwe ni mbu, anazaa. Kiumbe chochote kilicho hai alichokiumba Mungu ambacho hakina kasoro kilipewa nguvu ya kuzaa. Neno baraka hapa ni nguvu inayokupeleka kwenye mafanikio. Neno baraka ni nguvu inayokupelekea mafanikio. Wakati neno laana ni nguvu pia inayokufanya uingie kwenye upande wa pili wa matatizo. Kumbe baraka sio kuwa na pesa peke yake, hata kuzaa ni baraka. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Naamini kabisa siku hii ya leo ni siku ya baraka sana kwako. Na mimi naamini kabisa hautabaki jinsi ulivyokuwa. Naamini kila siku ina upako wake na kila siku ina neema yake. Popote pale ambapo unaniangalia kwa njia ya television, kama nilivyotangulia kusema wiki zilizopita kwamba tupo katika msimu wa ajabu sana. Roho wa Mungu aliniambia wazi kabisa katika msimu huu, kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 6 tutakuwa na kipindi cha ajabu sana cha upako kwa ajili ya kuvunja roho ya utasa. Kwa hivyo basi nataka kuambia wazi ukae mkao wa kupokea, kwa sababu kila jambo katika maisha lina msimu. Kila jambo linalotokea kwa mwanadamu lina msimu. Kama kuna msimu wa kulia, basi kuna msimu wa kucheka. Basi kama kuna msimu wa utasa, basi kuna msimu wa kuzaa sana. Unaniangalia kwa njia ya television, ikiwa ni mwanamke umeteseka kwa habari ya uzazi kwa muda mrefu, au mwanaume una matatizo ya uzazi kwa muda mrefu, basi tarajia kwamba majira yamefika ya wewe kupata furaha ya mtoto. Basi moja kwa moja, kabla sijaweza kuendelea sana, ni kuletea neno la Mungu ambalo linathibitisha kabisa kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi kuweza kuwa na watoto, kupata watoto. Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 26. Lakini kama ndio unafungulia television yako, basi hiki ni kipindi cha Saa ya Ukombozi, na unaweza ukampigia simu rafiki yako au jirani yako au ndugu yako na kumwambia kipindi kile cha upako kimekwisha anza tayari. Namwambie kabisa hiki ni kipindi maalum ambacho kinashughulika sasa na kuvunja hii roho ya utasa. Basi tuangalie kitabu cha Kutoka sura 23 mstari ule wa 26, lakini wacha nianzie mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Tunaona hapa ni ahadi ya kuondolea ugonjwa. 26 hasa ndio mstari wetu ambao tunakwenda kutafakari hapa kwa ufupi. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, sio maneno ya mwanadamu yote aliyotamka. Haya ni maneno ya Mungu aliyoyatamka yeye. Anasema hapata kuweko tasa. Anasema, nirudie tena, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Mungu anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, namba moja, kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itazitimiza. Mungu anaongea wazi kabisa kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba na wala aliyetasa katika nchi yako. Mungu anaposema maana yake lazima atafanya. Mungu anaposema maana yake ana nguvu ya kufanya. Tena Biblia inasema kitabu cha Hesabu sura 23 mstari ule wa 19 anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu akisema maana yake amemaanisha. Unapoona Biblia inasema hapata kuweko mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, maana yake Mungu amemaanisha. Nisikize kwa makini sana. Mungu alipomuumba mwanadamu na viumbe vyote alisema vyote ni vyema. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuhakikisha Kama vile wanasayansi wanavyotengeneza magari au ndege, kabla kuwapa watu kuuza vile vifaa au watu kuanza kuvitumia, wanatoa garantii, manake wana uhakika kwamba kifaa hiki ambacho tumekitengeneza, ndege hii ambayo inabeba abiria, tumeithibitisha kwamba inafaa, haitaleta madhara. Kwa hiyo wanasayansi wanaweza wakathibitisha, wakasema ikitokea imeharibika tunakupa garantii labda ya mwaka mmoja. Wana uhakika na vifaa vyao. Basi Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema akasema, tazama vyote ni vyema. Mungu alihakikisha, alithibitisha kwamba mwanadamu huyu niliyemuumba hana kasoro. Sasa lazima uelewe wazi kwamba Mungu amewazidi wanasayansi. Kama wanasayansi wanaweza kuthibitisha vitu vyao walivyotengeneza wakaona kana kwamba hivi ni safi, vinafaa kwa matumizi, na wakaviamini, basi Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alithibitisha kwamba mwanadamu anafaa, mwanadamu anafaa. Yanaanza kutokea mara mtu ni mgonjwa. Vinapoanza kutokea sasa, mara mtu ni tasa, mimba zinaharibika, mara amekaa tasa kwa muda mrefu. Hapo Biblia inasema yule mwovu alikuja kupanda magugu. Magugu. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu kabisa mwanadamu yoyote awe tasa. Sio mapenzi ya Mungu, naongea kwa herufi kubwa kabisa. Sio mapenzi ya Mungu wewe uwe tasa, uharibu mimba. Sio mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu alithibitisha kwamba huyu anafaa. Ndio maana tangu mwanzo kabisa utaona Adam na Hawa walizaa. Utaona kabisa wote walizaa. Na ilipotokea pale mwanadamu ambapo alipata shida ya uzazi, Mungu aliingilia kati kipekee, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Hivyo naweza kuongea kwa ujasiri kabisa kwamba utasa ni laana. Kuharibu mimba ni laana. Kwa nini ni laana? Kwa sababu laana ni kinyume cha baraka. Chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako hukipendi na umejaribu kutafuta ufumbuzi labda hospitali, ikashindikana tayari, hiyo ni laana. Wazungu wanasema everything beyond nature is a curse. Chochote kile ambacho kimezidi hali ya kawaida tayari ile ni laana. Sasa nataka nikueleze wazi kwamba usianze kuhuzunika wala usianze kusema ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni laana ambayo inakutesa, na atakayevunja laana ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tuko kwenye msimu huu wa kuvunja roho ya utasa. Sasa kabla sijaendelea sana, nataka uweze kuangalia ushuhuda mmoja huu, alafu takaporudi tena tutaendelea na kipindi hiki. Hebu kaa ukibarikiwa. Shuhuda hiyo itainua imani yako, na sio moja, itakupa shuhuda nyingi sana kwenye kipindi hiki ili kuinua imani yako na ujue kabisa utasa sio mapenzi ya Mungu. Bwana akubariki sana unapoangalia shuhuda zifuatazo. Amen.
Naitwa Ana Charles.
Ana Charles, unaishi?
Mahaya kupita Magu.
Tatizo lako lilikuwa nini?
Tatizo langu ilikuwa utasa.
Utasa. Kwa muda gani ulikuwa tasa?
Nilikuwa tasa miaka 22.
Una uhakika kweli?
Na uhakika
Yaani uliwahi kuzaa au nini ilitokea?
hamna, sijawahi wala nini.
Hujawahi zaa miaka 20?
22.
Just imagine. Unajua haelewi kimetokeaje. Anasema yeye anatokea Magu, alafu anasema hajawahi zaa kwa miaka 20 na ngapi?
22.
Au umepewa fedha labda uje ushuhudie.
Hamna kabisa na uhakika.
Kwa miaka yote hujawahi kuzaa.
Hamna kabisa.
Miaka mingapi?
22.
Jamani, anasema hajawahi kuzaa kwa miaka 22 huyu dada. Sio miaka 5, sio miaka 4, sio miaka 10. Hiyo ni miongo miwili. Hebu tuambie, uliishije kwenye ndoa yako? Hebu tuambie kwenye ndoa. Huyo
Yaani mimi niliolewa 92, tukakaa na mume wangu.
uliolewa? 92.
92 hiyo hiyo.
Ukakaa na mume wako.
Tukakaa na mume wangu mpaka nilimaliza miaka 10. Mwenzangu akaoa tena mwanamke mwingine.
Akaoa. Alikuacha au ilikuwaje?
Amna, tulikuwa naye. Mwanamke huyo alizaa naye watoto wawili. Wakaachana tena. Akaoa tena mwingine wa pili. Akazaa tena yeye watoto wawili, wakaachana. Mimi niko vile vile tu natafuta mtoto lakini sipati.
Tangu 90 na ngapi? Ulioana naye mwaka gani?
Niliolewa 92.
92. 92. 92.
92.
92 mpaka leo ni miaka mingapi?
22.
22. Watu hawaamini. Ndio maana wengi wanajaribu kujumlisha hivi 22 mbona ni miaka mingi sana hivi, huyu anachoshuhudia anakielewa? Yani wanataka ndio maana watu wametoa macho namna hii. Nataka nikwambie wazi, yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Huu ndio msimu mpaka mwezi wa 6. Huu ni msimu wa mama wote ambao wana shida ya uzazi kuzaa. Ndio maana ushuhuda huu umekuja kwa wakati unaotakiwa. Miaka 22. Wewe unasema mimi na miaka 17 sijawahi kuzaa, nimekata tamaa, nataka hata ninywe sumu. Oh, mimi na miaka 5. Huyu ni 22, 22 years. 22 years of barrenness, not partial barrenness, completely. Sasa hebu niambie, miaka 22, hebu rudia tena, miaka mingapi?
22.
Miaka yote hiyo ulienda hospitali au ulienda kwa waganga?
Amna, nilikuwa natafuta tu kwa waganga.
Kwa waganga. Waganga wangapi labda ulienda?
Ya jamani, waganga ni wengi, hawahesabiki.
Hawahesabiki.
Ndio.
Walikuwa nakuambiaje ufanyeje?
Wengine wanasema na mizimu, wengine nalogwa. Yaani hapo nilikuwa nashindwa hata kuelewa.
Ushike lipi uache lipi?
Nishike lipi niache lipi? Lakini dawa nimetumia dawa na dawa aina ya dawa, lakini mafanikio hamna.
Hamna. Sasa hebu niambie vizuri hapo, nikutegee sikio. Wakati ulikuwa tasa, labda ulipitia matatizo gani, mateso gani, labda watu walikuwa wanasema semaje kuhusu wewe? Ulipitia majaribu gani?
Yaani mimi mateso yale nilipitia, wala tu mume wangu wale wanawake alikuwa nao walikuwa wananichamba maneno mengi kweli.
Maneno.
Wananicheka.
Kwa nini wanakucheka?
Wananicheka mimi ni tasa, sizai, niondoke hapa kwa mwanaume. Sasa tatizo la uzuri wake mume wangu na yeye alikuwa hataki niondoke.
Okay, alikupenda.
Kwa nakaa naye tu. Wenyewe wote wakaondoka wakaniacha mimi tasa. Nikakaa tu mpaka
Oh my God. Anasema hivi, walikuwa wanamtukana kama unafahamu wanawake wengi ukiwa miaka yote 22 hujazaa inakuwa ni matusi, maneno mengi sana. Lakini mume wake alimvumilia, alikuwa anampenda akakaa naye hivyo hivyo. Hebu niambie, ulikuja lini kanisani?
hapa nilikuja mwaka 2009.
2009. Ulipoombewa nini kilitokea?
Yaani hapa nilifika mimi nilifikia kwa kaka yangu. Kaka yangu anasali hapa.
Ndiyo, kaka yako. Yuko wapi kaka yako?
Yupo tu humu naitwa.
Yuko hapa leo amekuja. Muite aje naye ashuhudie pia.
Kaka Joe.
Safi sana.
Alex njoo.
Ehe. Kwa sababu watu hawezi kuamini mpaka atokee shuhuda, atokee shahidi. Ndio maana watu wanachanganyikiwa. 22 years. Is it possible? Hebu tuambie, lini uliombewa ndio ukapata muujiza? Lini uliombewa?
Yaani mimi hapa niliombewa, nilijisikia mwili umemaliza nguvu, alafu kama kitu kinatembea tumboni.
Baada ya kuombewa sasa.
Nimeombewa. Nikasikia kama kitu kinatembea tumboni, alafu nikamaliza mwili nguvu, nikaanguka hapa chini.
Ukaanguka chini.
Nilipomaliza hivyo nikaondoka tukaenda nyumbani. Nikachukua na mchanga.
Ukachukua na mchanga. Oh my God.
Nikaenda nao nyumbani. Nilikuwa sasa nikikaa nyumbani najisikia vibaya tumbo, naloweka mchanga na kunywa, nikimaliza
Unaroweka mchanga unakunywa.
mwingine sasa ule nimeshaloweka natoa, naweka kwenye mkono hivi napaka tumbo na kiuno, ninalala sasa. Kama ninalala, kama ninaenda kazi zangu naenda hivyo hivyo tu.
Hebu tuambie sasa, ulipopata mimba ilikuwaje?
Sasa nilikuja huku mwaka 2013 mwaka jana, nikaja huku sasa, nilipoombewa nikaombewa, nilipo hata kuondoka hapa nyumbani nirudi kwangu, nikachukua mafuta nikaenda naye ya upako.
Mwaka jana hiyo. Mafuta ya upako. Ndiyo,
Mwezi wa 7 nikarudi nyumbani. Nilipofika huko nyumbani Mwezi wa 8 nikaingia kwenye siku zangu.
Mwezi wa 8 ukaingia kwenye siku zako.
Nilipotoka humo moja kwa moja nikapokea Roho Mtakatifu akanishushia neema.
Hebu tuambie, ulipoingia kwenye siku, uliingia mwezi wa 8 siku zako?
Mwezi wa 8 tarehe 8.
Tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio ukaingia kwenye siku zako. Baada ya pale,
Yaani baada ya hapo sasa nilipotoka nikapokea moja kwa moja nikapata muujiza.
ulijuaje kwamba umepokea? Hebu tuambie ulijuaje?
Sasa mimi nilikaa sasa nikasubiri mwezi wa 9 hamna.
Uone siku zako.
Sioni.
Aha.
Yaani kakaa mwezi wa 10 hamna, mwezi wa 11 hamna, mwezi wa 12. Sasa najisikia tumbo sasa kuna kitu kinacheza.
Kitu kinacheza. Oh my God. Maana siku zimepotea. Na hiyo kwake sio kawaida. Anasema mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anasikia kitu kinacheza. Na hajawahi hiyo kitu hajaisikia kabisa kwa miaka 22. Nini ukafanya sasa uliposikia kitu kinacheza tumboni?
Sasa mimi nilikuwa sasa sijui wala nini. Sasa nikamwambia mume wangu, akasemaje, hivi wewe nenda hospitali ukapime.
Hujui?
Ni mimi nakaa tu hivyo hivyo. Nilipofikisha mimba miezi 6 nikaondoka nikaenda hospitali kupima.
Oho.
Nilipofika huko kupima wakasemaje, dada una mimba. Moja kwa moja nilipima na kuanza kliniki hapo hapo.
Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza kwa miaka 22 ulipopima una mimba ulijisikiaje? Hebu tuelezee hapo ndipo.
Yaani hapo nilipopimwa nikaambiwa hivi na mimba, jamani nilifurahi. Kufurahi unajua, nilifurahi sana kuliko, yani nilifurahi. Na wale walikuwa wananicheka, mimi kwa roho yangu nilikuwa najisikia vizuri tu.
Ulikuwa unajisikiaje? Hebu hapo. Na mume wako alisemaje ulipopata mimba? Alipoona una mimba kwa miaka yote mmekaa naye, alijisikiaje mume wako? Alisikiaje?
Alijisikia vizuri mno, alisema hivi Mungu ana nguvu.
Wewe sasa hivi wale ambao walikuwa na kudharau na kukutukana wanasemaje wameona una mimba?
Yaani sasa hivi hana la kusema kabisa. Wanakaa kimya, hata kuongea hamna. Wengine walikuwa anasema hivi anatudanganya, anakunywa amira, lakini mimi nilipoenda kupima
Anakunywa amira.
lakini mimi nilipoenda kupima nikaambiwa, nikahakikisha, nikasema hapa Mungu ametenda miujiza.
Anakunywa amira anasema eti. Kwa hiyo una mimba sasa hivi.
Yaani na mimba kubwa mno.
Em tuonyeshe. Em tuonyeshe, fungua kanga kidogo. Kunja kunja basi, yuko mmoja aje atusaidie hapa kidogo. Tuonyeshe kabisa hivi. Kabisa ibane kabisa hivi ngo tuone kabisa. Tuone kabisa ni mimba au ni nini hii. Kwa miaka 22. Sio miaka 7, sio miaka 2. Wewe umejaa hofu. Ni tasa miaka 5 tu. Umefikisha 10 unasema oh ndio nataka nife. Huyu ni miaka 22, huyu hapa 22. Mimba miezi 6 po cho ndani. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Kana.
Mungu wa Ibrahim bado hajabadilika.
Badilika.
Aliyemfungua huyu mama atakufungua na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unaangalia kwa njia ya television, pokea upako wa kuzaa. Hiyo mizimu iliyokufunga na isambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Hayo majini mahaba yaliyozaa na wewe watoto na uwa watoto wao kwa jina la Yesu aliye hai. Uchawi wa kuua mimba, uchawi wa kuficha mimba, uchawi wa kuharibu mimba, huo uchawi kuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utazaa mwakani majira kama utazaa tena, wewe utazaa watoto mapacha kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe
Amina.
sema napokea.
Mimi naitwa Alex Charles.
Unaitwa Alex.
Alex Charles.
Una umri gani?
Yeah. Na miaka 34.
Hebu tuambie huyu dada huyu aliyoko hapa, aliyeshuhudia hapa, huyo hapo.
Ndio.
Ni nani wako huyu?
Huyu ni dada yangu wa kwanza.
Dada yako wa kwanza.
Hapo alipo ana miaka 41.
Ana umri wa miaka
Ana miaka 41 hapo alipo.
41.
Na maana ameolewa toka mwaka ya 92.
Ameolewa. Kwa ni dada yako kabisa.
Yaani huyu ni dada yangu ndo wa kwanza yani.
Huyu anashuhudia kabisa. Unajua kama asingekuweko shahidi msingeamini. Kwa sababu ushuhuda umeshawapita akili zenu. Huyu ni dada yako umesema ndio?
Yaani dada yangu.
Hebu niambie, ni kweli alikuwa na hilo tatizo la utasa?
Yaani ili tatizo la utasa alikuwa nalo.
Alikuwa nalo.
Tena amesumbuka sana huyo dada yangu. Nikamtia moyo akakata tamaa kabisa, akasema yani mimi kaka yangu sitazaa basi.
Akata tamaa kabisa.
Na maana mpaka dada mdogo wake wa kike alikuwepo, alizaa watoto akazaa, mimi mwenyewe nikaja kuoa nikapata watoto.
Wadogo zake walizaa.
Yani akawa hana amani kabisa mpaka akawa anachukua watoto wa mdogo wake anaishi nao. Yani wa mdogo wake yani anaishi nao kwa sababu yani alikapenda sana katoto ka kike kwa sababu alikuwa hana mtoto, akaamua kukachukua akawa anaishi nako.
Anachukua watoto anaishi nao. Alikuwa anapenda katoto ka kike.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa niko hapa Mwanza nikamwambia njoo kwa sababu tayari mimi nishampokea Yesu. Akasema umeshaokoka? Ya, mimi nimeshaokoka, tayari namtumikia Mungu. Njoo hapa Mwanza, naamini Mungu atakufungua, naamini bila wasiwasi Mungu atakufungua. Akawa amekuja kweli mahali hapa na aliombewa jinsi alivyoelezea, akaombewa.
Kwa akaombewa.
Mwezi wa 9 mimi walinipigia simu ya wananiambia kaka, yani hapa mimi nilipo nina mimba mwaka jana yani.
Walikupigia simu mwaka jana hiyo.
Unaona? Sasa mimi mwenyewe nilijisikia furaha sana, nikasema hizi I see. Huu ni mwaka ambao sasa Mungu kweli namuona uso kwa uso, kwa sababu huyu dada jinsi alivyopata matusi, mara anasema huyu amemuua mama yake kusudi azae, mara ni mcha, yani kitu ambacho aliambiwa maneno mengi sana mama yake, yani tuseme mama yangu mzazi, kwa sababu kuna kipindi
Aliambiwa amemuua nani? Ili azae, yani amemtoa sadaka ili azae.
ili azae yalitoka kwa watu ambao yani waliotuzunguka kama majirani, ndugu.
Haya maneno yalitoka kwenye familia. Hawa watu waliowazunguka.
Usimwone hilo jicho alikuwa ni mzima, hilo jicho alitemewa nyoka.
Alitemewa?
Alitemewa nyoka. Alipotemewa nyoka, yani hilo jicho likawa limevimba, limeumuka ghafla.
Yaani nyoka alimtemea mate.
Alimtemea usiku anaenda kuoga bafuni yani. Unaona, alipotemewa hilo jicho likawa limevimba na likawa kipofu hivyo hivyo. Sasa wengine wakawa wanasema ametoa ndagu kusudi apate uchawi. Yani kitu ambacho mimi apate mtoto. Yani kitu ambacho mimi nilibaki,
Kumbe kuna ndago mpaka za kupata watoto.
kitu ambacho mimi nilibaki na shanga, nikamwambiaje, we mwachie Mungu, naamini Mungu ni mwaminifu, ipo siku moja utafanya utapata mtoto.
Maneno ya watoto. Yaani yeye anaogopa kuongea, yani yeye hana ujasiri kuongea mbele za watu wengi namna hii. Lakini huyu ni kaka yake. Wewe ambaye huamini, wazungu wasema skeptic. Yaani wale watu ambao hawaamini, skeptics. Yaani watu ambao hawaamini miujiza. Huyu ni kaka yake, huyu ni dada yake wa kwanza. Anamjua dada yake kuliko wewe, anamjua yeye ni dada yake, tumbo moja. Kwa hiyo hajawahi kuzaa kwa miaka yote hiyo 22. Na huyu ndo aliyemtia moyo aje hapa kanisani. Hapo utabisha. Ni baraka kubwa sana. Sasa nataka kabla sijakuombea, nataka nikuletee baraka hii kubwa sana. Aha, baraka yenyewe ni maji ya upako. Unajua Mungu tangu zamani alitumia ufunuo kuponya watu, kufanya miujiza. Mungu alitumia ufunuo. Na utaona kabisa katika Biblia Mungu anatumia fimbo ya Musa kugawanya bahari ya Shamu. Utaona kabisa kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14, utaona ile sura yote pale. Mungu anamwambia Musa, nyoosha fimbo yako, alafu nyoosha juu ya bahari, alafu nitaigawa bahari. Sasa unashangaa hivi, je, ni fimbo ndio inayogawanya bahari au ni Mungu mwenye nguvu ndio anagawanya bahari? Nataka nikuachie wewe ufanye, ujiulize ni kwa nini. Naomba wewe unaniangalia kwa njia ya television, ifike mahali kwamba tusiangalie watu wanayohubiri, tuangalie neno. Watanzania wengi, nimefanya research juzi juzi hapa kwamba 90% ya Watanzania hawasomi Biblia. Yaani ni 10% pekee ndio ambao wanasoma Biblia. Lakini wengi Wanasikiliza Biblia kanisani, lakini hawasomi. Wengine hawana hata Biblia, na wengi wanazichukua Jumapili kwa Jumapili. Kwa hiyo kama usomi Biblia, huna Biblia yako, ni rahisi kudanganywa kabisa, ni rahisi kudanganywa. Watu wa Beroya, maandiko wanasema wakati wa Paulo waliyachunguza maandiko waone kama ndivyo yalivyo. Yaani mtu haijalishi ni nani anayehubiri neno, chunguza anachohubiri ni kweli kipo katika Biblia. Hata mimi unaponiangalia naongea kwa habari ya haya maji, hivi kweli kwenye Biblia kuna watu walitumiaga maji? Lakini kama nachoongea kipo, basi fuata. Sasa nashindwa kuelewa wewe unaniangalia unajiita ni askofu, ni mtumishi wa Mungu, si ni mchungaji. Hauamini kwa habari ya maji. Hauamini kwa habari ya haya maji kwamba unasema maji sio ya nani, haya maji. Wakati Yesu alitumia mate. Bwana ameniongoza wazi nitengeneze maji. Sasa haijalishi wewe unakataa, lakini kwa sababu Biblia imeturuhusu tutaendelea kutumia maji na watu watafunguliwa. Wewe unaniangalia kwa njia ya television yako moja kwa moja. Kama unahitaji maji haya utapiga namba za simu, na kumbuka Dar es Salaam maji haya yanapatikana tayari, maji ya upako haya. Kumbuka nimesema maji hayauzwi. Kwenye biashara za maji ni hao wenye makampuni hao, makampuni hayo mbalimbali ndio wana biashara. Haya maji muujiza huwezi nunua. You can't buy a miracle. It is too expensive. You can't buy a miracle. Kwa hiyo muujiza huwezi nunua. Huwezi nunua muujiza kabisa, huwezi nunua. Huwezi nunua muujiza. Maji haya yako Dar es Salaam pale utaona ukienda pale Tegeta kwenye shule ya Cornelius pale kanisa la Ukombozi utapewa haya maji na utayatumia kwa imani na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa. Pale Arusha pia unapanda magari ya Sakina, kanisa letu la Ukombozi pale Arusha, Sakina pale kwa Idi. Ukifika pale uliza kanisa la Ukombozi, utaelekezwa na utakutana na maji haya. Njoo uchukue maji yako ya upako, yatumie kwa imani na hautabaki jinsi ulivyokuwa. Kama ukoma wa Naamani uliponea kwenye maji, Nabii Elisha alimwambia nenda kanawe Yordani mara 7. Yule jemadari mkuu wa majeshi alipojichovya Yordani kwenye maji alipona. Basi Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya ajabu sana. Nguvu ya Mungu itakuwa kwenye maji haya na utabaki jinsi ulivyokuwa. Sasa nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Kaa tayari kama una picha yako. Nataka nikuombee kama una picha, kama una kitambaa, kama una chochote kile, una kadi ya benki, nataka nikuombee na utabaki jinsi ulivyokuwa. Huenda nyumba yako ina matatizo, unasikia kila siku vitu vinarushwa kwenye mabati, mchanga unamwagwa, unasikia kabisa mabati yanapigwa, unasikia kila siku na mapaka wasio wa kawaida. Nataka niangamize hizo nguvu za kichawi saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nguvu ya Mungu isionekana kwa macho ya damu na nyama, napeleka moto kama ilivyoandikwa Waebrania 12 mstari wa 29, moto wa Mungu lao, moto usiozimika, uende kwenye nyumba hiyo ambayo inashambuliwa na wachawi. Hao paka wa kichawi natangaza siku 7 kuanzia leo wafe. Natangaza hao wadudu wa kichawi wanaokaa kwenye nyumba yako wafe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naifungua nyumba yako sasa, inatangaza amani, natangaza ushindi. Huyo mume wako aliyekimbia arudi nyumbani. Natangaza uponyaji kwenye kifua chako. Mateso ya kifua sasa yanatoka saa hii. Mateso ya kifua yanatoka, kichwa kinakuachia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yule ambaye hawezi kutembea sasa hii, roho ya kupooza ikuachie. Jini makata, jini subiani, jini sihiri, majini ya makaburini, majini ya baharini yakuachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Funguka na achie nguvu ya Mungu isionekana kwa macho damu, nguvu ya maajabu, nguvu ya miujiza, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kinabii kuguse kuanzia saa hii. Huna fedha, umefilisika, Bwana akurudishie fedha, ufufuke. Nyota yako imeibiwa, nyota yako irudi, nyota yako iwe moto kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako ing'ae tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unataka kazi, pokea kazi, pokea kazi. Waache wengine upate wewe. Naombea vyeti vyako viwe na nguvu, vyeti vikaongee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huna gari, pokea gari lako katika jina la Yesu. Una mchumba, pokea mchumba kabla ya mwaka hujaisha. Nakwambia wazi, utafunga harusi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa jambo la mwisho kabisa kwamba hakuna kupokea kama hakuna kutoa. Yesu anasema tujihadhari na roho ya uchoyo. Hem, tutoe sadaka ya shukrani leo.
Hebu mshukuru Mungu kwa sadaka. Una miaka 50, kwani usitoe sadaka yako shukurani? Umesafiri, umerudi salama, kwani usitoe sadaka yako shukurani kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kwenda? Unapotoa sadaka ya shukurani, unajiongezea maisha marefu. Unapotoa sadaka ya shukurani, tayari unajiongezea, utakuwa mtu wa afya. Hebu jifunze kutoa. Yesu anasema kipimo unachopima ndicho utakachopokea. Hakuna kupokea kama hakuna kutoa. Unapokataa kutoa, manake unajifungia milango ya kupokea. Hebu toa, toa. Acha wengine waongee. Kutoa ni lazima utoe. Kama utoe kwa Mungu, utatoa hospitali. Kuna watu wengine yuko radhi kununulia watu wengine pombe, kuwanunulia watu makreti ya bia wanywe, lakini sio kutoa sadaka kanisani. Huwa mimi nawashangaa sana. Mtu yuko tayari kumnunulia kahaba gari, lakini sio rahisi kutoa kanisani. Sasa hizo ni roho za shetani, hizo ni roho za kuzimu ambazo zinawafunga watu wasitoe. Toa nawe utabarikiwa. Bwana akubariki sana. Alafu mwisho kabisa ni kuombea. Kama hujaokoka basi ufahamu kila mwanadamu ana mwisho wake. Kila mwanadamu ana mwisho wake. Watu wengi maarufu walishapita. Mimi na wewe tutapita siku moja, lakini roho zetu zitaenda wapi? Ukimpa Yesu maisha yako, una uhakika wa kwenda kwenye makao ya raha. Usikubali kuombewa wakati upo kaburini, upo kwenye jeneza. Ombewa kabla, wakati upo hai. Nikuombee sala ya toba hii, sala ya wokovu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi leo hii, natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Najutia dhambi zangu. Kwa nguvu zangu siwezi kuacha dhambi. Yesu, nipe nguvu ya kuacha dhambi. Katika jina la Yesu ndio kutumikia maisha yangu yote. Amen. Kwa sala fupi umekwishaokoka. Kama uko Dar es Salaam, fika kwenye kanisa letu pale Tegeta, na kama uko Arusha basi hudhuria kanisa letu pale Sakina kwa Idi. Na kama uko Mwanza pia hudhuria kanisa letu hapa Michungwani. Sengerema pia kuna kanisa letu, na Kahama na Shinyanga. Na Bwana akubariki sana. Lakini pia itakuwa baraka sana. Tuonane kipindi kingine kijacho, na wale kwenye semina basi tuonane kwenye semina. Usikose Jumapili hapa Mwanza na makanisa yetu ya Ukombozi. Bwana akubariki sana, nikutakie neema na baraka ziongezeke kwako. Amen.